Nikamwambia ulikuwa unafanya nini? Ilitakiwa ujizuie. Baba aliliachia sasa. Najua macho hayana mablanketi. Macho hayana blanketi. Lipo hili blanketi. Huu ni wakati ambao inabidi tu avoid dhambi kwa namna yoyote ile. Huu mlango wa uovu umekuwa mkubwa sana. Shetani akashindana na nani? Na Yoshua. Ukisoma hii historia katika Zekaria 3, Yoshua alikuwa mbele ya malaika. Unaweza ukawa mbele ya malaika, malaika wa nabii wako, malaika wa kanisa lako, malaika wako mwenyewe. Yuko na wewe ila hawezi akakusaidia. Kwa nini? Kuna vazi la uchafu uko nalo, kuna uovu uko nao. Uovu unaondoa utetezi. Ndio maana nasema katika Isaya 59, sio kwamba masikio yangu yalikuwa mazito wala mkono wangu, masikio yangu yalikuwa hayasikii au mkono wangu ulikuwa mzito, lakini maovu yenu yamenifarakanisha ninyi na mimi. Na ninakuonea huruma kama unatenda dhambi, hakuna dhamira inayokushuhudia kwamba nenda katubu. Wewe umekufa kiroho. Una jina la kuwa hai lakini umekufa. Yaani mapepo sio tu yamekuingia, yamekuua na kuua. Kwa sababu mtu mwenye hofu ya Mungu akitenda dhambi anatetemeka, analia, huyo yuko hai kiroho. Huyo ile hofu inaonyesha kwamba Mungu bado yumo na asili ya Mungu imo ndani yake. Lakini ukikuta unatenda dhambi wakisema Bwana Yesu asifiwe, amen, uko kwenye shida, uko kwenye tatizo kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Sema amina. Mlango mwingine ni vitu vya kishetani. Yoshua 3, Yoshua 7:13. Wakati wana Israeli walichukua vitu vya kishetani kupitia Akani, hawakuweza kusimama kwenye vita. Hakuna vita utakayoishinda, iwe ya uchumi, iwe ya ndoa, ukiwa na kitu cha adui. Ninapoongelea kitu cha adui, nianze kwanza kwa watu ambao sasa hivi ni modern. Ukiingia kwenye Facebook, usiingie kwa ajili ya marafiki. Narudia tena, Facebook ni ya shetani na aliyeianzisha ni mwabudu mashetani. Hata mimi nimo Facebook, nimo, kaangalie. Lakini kule ninaposti picha kwa ajili ya Injili. Ndio unakuta kabinti kangu kamepiga. Eti unaonaje? Sasa hii V iliyochora huko ndio Injili. Hicho ni kitu cha adui. Umeelewa ninachosema? Umeelewa ninachosema? Na washangaa mabinti wengine mule kwenye Facebook, natamani kungekuwa na ngazi niingie niweze kumtandika yule mtu. Nakwambia viko vinajiita vitu vya nabii, na ole wako. Ole wako, kwa sababu sijaanza kukuombea mabaya. Nasema ole wako, Mungu akinipa huo mlango, sitaki upumbavu. Halo? Ukiingia kwenye media yoyote, ujue media hakuna mtakatifu. Nafikiri ni Mtakatifu Yohana alibuni Instagram. Unataka movie ya Kihindi, Kuch Kuch Hota Hai, una matatizo makubwa sana. Kwa sababu hujui mtu akipenda dunia, kumpenda baba hakuma ndani yake. Ni milango kabisa. Mtu anaweza akanunua tepu ya Diamond au ya Dogo Janja au ya Harmonize, sijui ya nani, wa Europa, Wopa, sijui nani. Wewe nunua movie zao, ukasema sasa nijipongeze, nimetoa ibadani na mwangalia huyu mwigizaji. Vile ni vitu vimewekwa wafu kwa ajili ya shetani na kuwapotosha watu tabia zao. Unapo nani wewe unafungulia mlango tena. Wewe hawaji kama watu wa dunia, wanakuja kwa kuwa kila wakati wanakutazama wakuweze, kila wakati wanawinda. Kwa ukiwa na kitu kilichowekwa wafu. Nimeanza vya mtandao, ni vya kwanza. Hivyo vitu sio vizuri. Unapoingia YouTube usiangalie kila picha. Hey, jamani, ila dunia imeharibika. Ngoja niangalie huyu dada yuko uchi. Niangalie jamani. Mungu atusaidie. Ni nyakati za mwisho. Sasa unaangalia nini? Mungu akusaidie wapi? Bwana Yesu asifiwe. Sema fire. Kuna mtu anatia huruma. Utia huruma, mimi ndio baba yako na tunaenda mbinguni. Ukikosea na mruhusu Roho Mungu akutandike. Atakutandika, linaweza likatokea lijamala kutapeli.
Linaweza likatokea ni jamaa, vyovyote tu akupeleke. Maana Paulo anasema watoto wa Mungu wakikosea mwakabidhi kwa muda kwa shetani. Kwa kuna muda unakuwa kwa muda kwa shetani. So it's better you have to take a warning. Utake caution mwenyewe. Ujitahadharishe mwenyewe. Hii njia sitaki bwana, kwa shetani hamna. Nibaki na Mungu wangu. Hapa nibaki na njia ya Mungu wangu. Nibaki na maagizo yake. Vitu vya shetani. Ninawasihi, hata kuna mitindo ya nywele ambayo huijui. Ukiona mtindo wa nywele umekaa kama joka, acha, sio lazima usuke namna hiyo au uweke. Kuna mitindo mingi inatoka kuzimu, kwa sababu fashion nyingi zinatoka katika underground world, katika ulimwengu huu wa chini. Huko ulimwengu unaobuni mambo yanaendelea hapa duniani. Ndio maana wanawake wengi wana mapepo. Unafikiri Mungu hawapendi, unafikiri sio watakatifu, ni watakatifu. Ila anaweza akachomeka tu nywele anakuwa kama nyani huyu, alafu pepo amekaa pale, kumbe aliyetoa nywele ni muhindi fulani alikuwa anaabudu, akazitoa kwa Mungu wake, wanaziprocess, wanazileta huku, wamezioshaosha, wamezipaka madawa, basi mtu amezivaa. Nambariki Yesu, haleluya. Ukimkemea imetoka wapi? Wakati njia zake ni safi, anajitunza, anampenda Yesu, yuko anaabudu katika roho na kweli. Kitu gani kimemuunganisha na ile roho? Vitu vilivyotolewa wafu kwa ajili ya mashetani. Jambo lingine ni mavazi ya kikahaba. Mavazi yana authorized mamlaka fulani itembee na wewe. Nikivaa vazi la trafiki hapa, ukiwa na gari utasimama. Tena nikavaa na kofia, utasimama. Uwezo wasema nabii umeanza bwana. Acha. Na yamekuwa mpenyo. Bwana Yesu asifiwe. Wa nguvu za giza kuwaingia. Wangapi wanajua wadada wengi wanaingiwa na nguvu za giza? Hebu tuseme tu, kama umewahi tembelea makanisa au mikutano, unafikiri kwa ajili ya nini? Sasa ndio nafundisha leo. Usitoe macho, wewe unasema amina, maana macho hayo yanaweza yakawa na mambo mengine. Sema amina basi. Sema mavazi ya kikahaba. Nilienda mwaka 2010 Ngala, wakati nikiwa chuoni Dodoma, nikakutana na kijana amevaa mkufu, alipewa na girlfriend wake. Umeandikwa hizi nani kama ile ya nani ya Freemason. Kijana mzuri amepanda. Nilipokuwa naombea wengine anacheka. Bwana akanambia nenda kwake, alichokivaa kimewekwa wafu. Nilipogusa hivi alilipuka kule. Kijana mwenye bezi akaanza ongea sauti ya kike. Naambia wewe ni nani? Bi fulani. Ingia kupitia mkufu. Ndugu aliyekuwa na bezi kaanza kulembua sauti. Nikasema hapa huu ni ukurasa mwingine. Akasema bwana, huyu mtu ameokoka. Ambia ndio ameokoka, ila kitu alichopewa kimewekwa wafu. Hiyo alama inaruhusu pepo kumwingia. Sijui kama unanipata ninayosema. Unanipata ninachokisema? Unanipata ninachokisema? Vitu vilivyowekwa, hata watoto usiwape angalia movie za kidunia. Kama jana nilikwambia njoo na udongo ni kwa ajili ya kuviweza vitu ambavyo wewe mara nyingine hujajua, majirani wamerusha au ndugu zako wameweka, aidha ni nyumba au kwenye biashara au ofisini. Ukiwa na kitu chenye upako Kinafunga kile kitu kilichobeba mapepo. Ni muhimu sana kutumia silaha ya vitu vitakatifu. Ndio maana Zaburi 119:91 anasema vitu vyote ni watumishi wa Mungu, vitu vilivyowekwa wakfu kimungu. Kwa hiyo kitambaa, iwe nini, chochote kile, yawe maji, chochote kikaombewa. Hata wewe mara nyingine kama hauna, sema neema ya Nabii Njeni, ninaombea haya maji, ninamwaga kwenye compound hii, kwenye mipaka hii, mauzauza ya kichawi yaliyopandwa na vitu vilivyowekwa visiwe na nguvu tena. Utaona yale mapepo yanaondoka yaliyoletwa kwa njia ya vile vitu. Sema amina. Sema amina. Kwa nini mapepo tunayazungumzia? Kwa sababu hakuna tatizo, liwe la kupinda mdomo, liwe la kuachwa kwenye ndoa, liwe la mtu kufa, hata hii Nyerere, MV Nyerere ni mapepo. Hakuna tatizo linalotokea ambapo pepo wasiwe na nafasi ya kufanya lile tatizo litokee. Hakuna on the earth. Na wengi ambao mmeokoka hamuamini. Na hii Biblia inasema kupambana kwetu kwenye eneo lolote la maisha si juu ya damu na nyama, ni bali ni juu ya falme na mamlaka na majeshi ya pepo wabaya yaliyopo ulimwengu wa roho. Yaliyopo ulimwengu wa roho. Mlango mwingine ni ngono, dhambi ya uzinzi au uasherati. Hii dhambi ni wanaitumia kubwa sana kwa ajili ya kutransfer vitu vya kipepo, kuhamishia vitu vya kipepo. Sasa mtu unakutana naye, wewe ni kijana unampenda, kumbe shetani amesoma nyota yako, kasoma kesho yako, kasoma nako kwenda, anajua kitu kitakachoangamiza kesho yako kiko ndani ya yule binti, na ili kihamie kwako kianze kuangamiza, anakuwasha matamaa, unaanza unajua Ukishaanza hivyo, haya, mkaenda kufanya lile tendo. Unapofanya mapepo, wakati mnafanya yanahamisha ule uharibifu unakuja kwako, ule uharibifu unakuja kwako, yanahamisha na yanakuwa na haki ya kuja kurutubisha ule uharibifu, kuongeza ule uharibifu, kudumisha udumu uendelee kudumu. Na ndio maana mtu anaweza akazini na mtu maisha yake yakafa kabisa akichelewa kutengeneza, yakafa kabisa, akapoteza nyota kabisa. Aidha ni nyota ya kuolewa, aidha ni nyota ya kuishi maisha muda mrefu. Ukashangaa tu kwa kuzini na mwanamke, wanajua kabisa huyu ndugu zake watamhitaji miaka 40 inayokuja. Wanakaleta kabinti kanyero ya mauti, kamebinuka. Wewe unaangalia makalio, kumbe ile ni mauti. Unajua Ukiingia kwenye shimo lake, Biblia inasema shimo lake ni njia ya kwenda kuzimu, ni lima jembamba. Ukiingia huko unashangaa, I love you, I love you, tayari umeunganika na mauti. Unaanza kufa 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 tu. Hata hospitali zinakukataa, hata madawa yanakukataa. Kumbe hukujua dhambi hausukumi. Mapepo sio majinga eti yaende tu ya kufanya ustarehe. Unazidi mpaka unapiga kelele kama bata anagongwa. Umeelewa? Usifikiri mapepo yanafurahia tu upige kelele za starehe. Si ndio inavyokuwa? Usitoe macho, leo nitaeleza kila kitu. Lengo la dhambi ya uzinzi ni mapepo yanakuwa yameona. Yenyewe yana hekima, yanaona kuliko wewe, yanajua kesho yako, yanajua baraka inayokuja, yanajua matatizo yanayokuja, yanajua yakupateje. Sasa yanapotaka kumeza future yako, yanapotaka kuharibu future yako, kuharibu future yako. Ndio maana kuna wengine ni destiny killer kwenye maisha yako. Avoid them. Don't. Alikuja kijana anambia mabinti wanne wananisumbua, nisaidie uchagua. Nikamwambia sogea hivi, nilimkamata nikamwombea. Na nilikuwa namwombea nasikia, nikamwambia baba, angalia upumbavu wa huyu kijana. Akawa anatoa macho mpaka akafumbua macho. Nikamwambia Mungu ni mpumbavu kiasi kwamba hajui hawa mabinti. Huyu aliyekuja, nikamwambia taja jina la kwanza, Jenny. Jenny aliyekuja mara ya kwanza Alitumwa na shetani ili amuibie elimu yake. Akaanza kutoa kweli masomo hayaendi vizuri. Leta jina lingine. Nilimwambia mpaka nimemaliza, anasema sina hamu, huna haja kunideliver. Sina hamu ya kuendelea nao, nimegundua walikuwa wanakuja kuniibia kesho yangu. Sema fire! Unanielewa ninachosema? Kwa nini uovu na uasherati unazidi sana nyakati hizi? Kwa sababu moja tu, shetani anataka kuiba maisha ya watu. Uwizi wa shetani umeboreshwa na kuongezwa. Na kama uamini, wewe ingia utaona maisha yako yanakwenda. Ndio maana wengi wanaotenda dhambi ya uzinzi wanaficha, hawatubu. Kwa nini? Shetani anajua madhara ya kuficha, kwa sababu ukikana kile kitu, kuzimu sasa inakuwa imekuweka. Wewe unashinda chini ya ziwa, wewe uko ndani ya mamba, uko ndani ya joka. Wana program tu, jambo lipi lije la kuharibu kesho yako. Hasa wengi wanaoanguka kwenye dhambi hii ni watu ambao aidha kama ni mama au ni mkaka, ni mtu ambaye atawasaidia watu wengi, ni mtu ambaye ana nyota kwa ajili ya wengi, aidha kiuchumi au kiuongozi. Yeye kuwepo kwake wengi watapona. Utashangaa shetani anamwatachi si tu ili apate VVU, apate ukimwi. Hapana. Maisha yake yaharibiwe, kesho yake ambayo ni fidia ya wengi ipotee. Ndio maana anasema yeye aziniye na mwanamke hana akili kabisa, atapata hasara ya nafsi yake. Hapo mmetoa macho. Mmetoa macho. Mmetoa macho. Ndio maana mtafute mume mmoja, acha kuniletea baba picha hii. Tumwombee. Usimwombee, simtaki tena. Unawe uende wapi? Kwa sababu mtu akitembea na mianaume 30, ujue ana maroho 200 hata na 10. Kadri unavyotembea na watu wengi una accumulate. Kila uliyetembea naye, okay? Amekuachia madude. Amekuachia majitu. Yeye ameondoka kwenye maisha yako, lakini yenyewe hajaondoka. Na ndio lengo la shetani. Kwa nini anaweka tamaa usirizike na huyu, naenda na yule na yule na yule? Kwa nini? Ili milango ya mapepo mengi zaidi ya kukuharibu maisha yako ifunguke na maisha yako yaharibike kabisa. Nyanyua mikono yako juu, sema Yesu nisaidie. Kuna mtu ananielewa leo? Sema Yesu nisaidie. Tena sema Yesu nisaidie. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako huko kanisani, pointi hizi zote zinakuhusu wewe. Jambo lingine, kuingia kwenye imani za mashetani. Naongea kabisa kama mtu Zumaridi, usiende kwa Zumaridi. Yaani ukiingia tu pale umeingiwa na madude. Imani za mashetani. Timotheo wa kwanza 4 anasema wengine nyakati za mwisho wataanza kwenda kwenye mafundisho ya mashetani na kusikiliza imani zidanganyazo. Sasa wewe hata wakisema nabii wako ni wa uongo, unaona anatumia jina la Yesu, unaona anabatiza, ananena kwa lugha kama hao Wapentekoste wanaosema ni wa uongo. Wanachosema ni wa uongo ni wivu tu, kwa sababu nabii ana upako. Na hiyo unaenda kwa Zumaridi, Zumaridi anakuambia ukiniona mimi ni mama ni baba, manake nina viungo vya siri vya mwanaume ambavyo huvijui. Ndio anachomaanisha. Si wanamuita baba? Na kama uko mfasi wake usikilize vizuri. Ndio nimeanza hapa. Na ukitumia jina Yesu anasema usitumie. Usitumie, tumia jina la mfalme Zumaridi. Huyo sasa utatafuta nini? Kwa sababu iko wazi hiyo ni elimu ya mashetani. Anakataa kutumia jina la Yesu wakati Biblia inasema hapana jina jingine litupasalo kuokolewa hapa chini ya jua ila jina la nani? Hata mtu akisema omba kwa jina la Mtakatifu Yohana, mwambie potoka wewe, pinda na uwe na matege ya kiroho. Mwambie nenda huko, jina ni la Yesu. Hata ni dini alizaliwa babu yako mpaka babu yako. Kila dini isiyo na imani ya Biblia ni dini ya mashetani na uwezo wa kuingiza mapepo ndani ya maisha yako. Sema fire! Timotheo wa kwanza 4:1. Nyakati za mwisho wengine watajiingiza kwenye imani za mashetani.
Kwenye imani za mashetani. Alikuja binti yangu mmoja akaambia, mume wangu ameniambia tuache usali hapa. Ambia kwa nini? Kwa sababu sisi ni mashahidi, tunaenda kurithi nyumba. Kaambia nyie jengeni nyumba, acheni kungojea nyumba za watu. Unajua kuna imani za kijinga sana. Eti kwa sababu neema hii hatuioni hapa. Wao wanaenda, ukiona nyumba nzuri, wakiona nyumba ya pale wanaanza kusema hii nyumba itakuwa ya kwangu. Unajua kuna imani za kijinga sana. Unaweza ukawatandika wote ukawatoa, ukamwambia yule askari nipe ule msauzi niazime. Yaani Yesu angekuwa anaturuhusu tunaingia kwenye makanisa mengine, unatandika wote watoke nje. Alafu unang'oa kibao, unasema sasa Yesu yuko hapa, ndio dini yenu. Hii ushahidi nyumba za watu mnazongojea nisitaki kusikia. Au na wewe umekaa kishahidi. Kuna imani za ajabu sana. Hizi zote ni imani za mashetani. Wengine wanasema ukibatizwa tu umeokoka, nikimbia. Biblia inasema aminie na ubatizwa, maana yake lazima uokoke na kubatizwa. Usiseme nikibatizwa tu nimeokoka. Hata bata wanabatizwa, sababu wanaingiaga kwenye maji wanatoka. Kwa sababu nao wameokoka. Kinachofanya ubatizo uwe na maana ni wokovu, sio ubatizo. Sema fire. Usitoe macho. Dini zote hizo ndio maana utakuta vinaenda kwa waganga, vinakunywa pombe. Ukisema disco, cheza disco kidogo. Ukisema pombe, kunywa pombe kidogo. Kila kitu wao ni kidogo, lakini waangalie kama wanafanya kidogo. Waangalie kama wanafanya kidogo. Unasema nabii anaenda wapi? Ninaenda tunakoelekea na Bwana Yesu. Ndio maana nimesema hili leo ni somo la tofauti kwa jina la Yesu. Toa macho mawili, manne, sita, vyovyote. Mimi nataka neema hii ikujie, ujue milango ambayo pepo wanaingia. Usije ukaenda kwenye nyumba ya ibada wanasema vua viatu na wewe ukavua. Ukivua tu pepo wamekuingia. Vaa sijui kinani hapa, ukivaa tu wamekuingia. Chukua mtandio sijui baibui buibui, ukifanya hivyo tayari. Kwa nini? Ule ni mlango wa kuzimu. Hata usijaribu kupiga namba za Freemason eti ngoja nijaribu nione kama wapo, watakuingia. Usije ukajaribu. Jiepushe na imani za mashetani. Ipo imani nyingine inayobadili majina. Mtu rafiki yangu alikuwa anaitwa Noeli, wanamuita uzima wa milele. Kimbia. Kimbia. Hiyo imani tofauti na wewe tumekupokea hapo, ulisema nimeokoka, tukasema amina, Mungu akubariki. Hiyo imani ukienda, hata ukisema nimeokoka jamani, mimi nilikuwa nabii Shamaliwa, wanasema yani hapa tutakuongoza sala ya toba mpya. Kimbia. Kuna imani siku hizi sio za kawaida ambazo zinapingana na maneno ya Mungu. Ukiingia huko utaona hata ndugu yako ni kama amechanganyikiwa. Wewe wanasema umechanganyikiwa tu kwa sababu unakuja ibadani. Wako waliochanganyikiwa ambao hata sio tu anaenda ibadani, kila kuhani analala naye. Sema moto. Imani za mashetani. Lingine haraka ni music. Music ina influence kwa sababu music inakuunganisha na kile unachokisikia. Music yoyote wa kidunia ni mlango wa shetani. Na waonya wanangu wote, usinidai kwenye eneo lolote kama unasikiliza music ya kidunia. Music inaweza kufanya uwe kichaa, music inaweza kufanya uzini, music inaweza kufanya uache kuomba kabisa. Music. Ndio maana hata usiku niwape mbinu ya kuwa kiroho. Mimi nabii wako naishije? Mimi huwa naweka mahubiri au naweka music. Sio ile kama ya nibebe, music. Music mitakatifu kama ya David Ouru ambaye ukisikiliza hiyo damu ya thamani unaingia uweponi. Na hata ukitaka usishambuliwe kwenye ndoto mara nyingine, weka nyimbo za loni ambazo wameimba watakatifu. Sio kibinchi tuna kuabudu.
Sio hivyo vinavyobeba sauti. Tafuta wale wanaonyosha sauti ambao njia zao pia zimenyoka. Weka, utaona malaika wanakuja usiku wanakudumia kupitia ile music. Wangapi wamewahi kuona umeweka ndio yeah, yeah, ninaruka, yeah, yeah. Unashangaa na kwenye ndoto umeanza kuruka. Manyani anakukimbiza. Yeah, yeah. Music inakuconnect. Music ni mlango wa mashetani. Sema fire. Huo tumemaliza. Laana za kichawi. Laana za kichawi. Ndio maana tunakufungua kila siku, kwa sababu kuna watu wanakutupia maneno ya laana. Yana uwezo wa kuingiza. Ukisoma ile ya Hesabu 22, Balaki akamkodi Balaam awalani Israeli. Kwa lugha nyingine, ile laana inaleta pepo juu ya yule mtu. Yale maneno ya kichawi yanabeba pepo, anakuja kufanya shughuli fulani. Andika Hesabu 22. Kupokea vitu vya urithi. Andika hili pia nalo ni sensitive, kwa sababu wengi tunapokea. Kwa mfano nguo. Baba akiwa anakufa mwambie baba, hapana, nguo zako nashukuru sana. Kupokea vitu vya urithi kama majina. Ndio maana mimi watoto wangu wote wana majina ya kizungu. Mmoja anaitwa Prince, mwingine anaitwa Mimshak. Lakini walisemaje? Mmoja aitwa Mwasambamba, mwingine aitwa Mwamkinga. Nikasema hamna. Haya ataendelea kuwa ya ukoo. Watoto wangu wanaanza na majina yao. Hujaelewa ninachokisema. Majina ya urithi yanapitisha mapepo ya urithi. Andika. Hiyo itakusaidia. Yanapitisha mapepo ya urithi. Wengi leo tunasumbuliwa na mapepo ya urithi kwa sababu tulipokea majina ya urithi. Eti shangazi ananipenda, sijui bibi wamenipa jina la bibi, yale majina yashughulikie. Vunja zile ngome, kwa sababu ile ni connector, vile ni viunganishi ulimwengu wa roho. Leo unajifunza vizuri. Iwe ni nyumba za urithi, iwe ni mashamba ya urithi, vunja zile ngome, kwa sababu vile vitu huwa vinakuwa na mapepo yanayokaa mule. Ndio maana mashamba yote ya urithi yana migogoro. Unafikiri kwa nini? Unafikiri ni ndugu hawapendani? Ni mapepo yaliyo ndani ya yale mashamba. Kwa vitu vya urithi usivipende sana, tafuta vya kwako mwenyewe. Kama utavipokea vipeleke madhabahuni, yani chukua udongo wa kutosha. Kama kuna mchanga wa nabii uweke. Sijui utabeba na gari au na sulfate, weka uende kwenye shamba la urithi uliopewa. Otherwise uko kwenye shida. Unaweza ukafilisika tu kwa kupewa shamba la urithi. Unaweza ukafilisika tu kwa kupewa shati la urithi. Unaweza ukafilisika tu kwa kupewa kiti cha urithi, gari la urithi. Vitu vya urithi vinapitisha nguvu za giza. Ni doorways za demons, ni milango ya mashetani. Somo hili litakusaidia sana. Na kama ulishavipokea, lazima tuvunje hiyo madhabahu. Unapoongelea madhabahu, tuvunje muunganiko. Kuna kitu umeunganishwa nacho, kuna roho umeunganishwa nayo, kuna matokeo utakuwa umeunganishwa nayo. Sema vitu vya urithi. Tena tena, sema amina, sema haleluya, sema haleluya. Lingine hili, magonjwa ya kutengeneza. Magonjwa ya kutengeneza ni yale ambayo ukisoma Luka 11:14, Luka 11:14 anasema alimwona ana pepo bubu. Sema pepo bubu. Pepo wa uvimbe, pepo wa kansa, pepo wa nini. Kuna magonjwa ya kutengeneza. Yale magonjwa yanafanya uwe na pepo. Wachawi wakikuloga akakuletea ugonjwa uliotengenezwa, pepo anapata mwanya wa kukaa na kuishi na wewe. Ndio maana Yesu alimkemea pepo bubu na yule bubu akanena. Huo ni mlango mwingine. Maandiko yatakayosaidia mengine hatutayasoma sasa hivi. Mathayo 9:32 mpaka 33, Marko 9:25. Ni vizuri ukawa unaandika haya maandiko ili uwe mpana. Nimesema hivi, ukiwa na maandiko mengi itakusaidia pia kutoingiwa na nguvu za giza. Ndio maana nasema maneno ya Mungu yakae kwa wingi ndani ya mioyo yenu. Mlango mwingine, kukosa huduma ya kutoa pepo. Pepo kwa mfano, huyu ana pepo la kukataliwa. Akiwa anaenda kanisa, andika mlango mwingine, Kukosa huduma ya kutoa pepo. Makanisa mengi hayana huduma ya kukemea mapepo. Ndio maana wengine wakija hapa, mimi sikuwa na pepo, mbona nimeenda pale nimelipuka? Kwa sababu kwenu wanaishi, wanasari, wamekubatiza uko na mapepo. Makanisa mengi, na wewe uliyepo mtandaoni unisikilize, mjifunze kutoa pepo. Ndio maana agizo mojawapo Yesu aliyosema kwa kila kanisa, kila kanisa, liwe la Romani, liwe la LGM, liwe la Pentekosti, liwe la Kalvari, kila kanisa aliloliagiza alisema hivi katika Mathayo 10:8, toeni pepo. Yesu alitoa amri, hakuomba kwamba mkipata muda toeni pepo. Anajua mapepo ndio analeta uharibifu kwa watu. Aliagiza huduma ya kweli, toeni pepo. Ndio maana wengi wanapokuja kwetu wanachanganyikiwa, sikuwa na pepo, wamenirushia. Hatujakurushia ndugu, ila mchungaji wako alikutunzia kwa miaka 5 mliokuwa nayo. Sasa sisi hatuyatunzi hapa. Sema fire. Tumepata kashfa za watu wengi. Sikuwa na pepo, nimeenda ile. Yaani wale watu ni hatari. Nani wa hatari kati ya sisi na mchungaji wako? Wewe unacheza tu kwaya, ulikuwa unakatika, kumbe mnakatika na pepo. Pepo naye amenyanyua mkia na wewe umenyanyua. Umeelewa ninachokisema? Sema fire. Kukosa huduma ya kutoa pepo kwenye kanisa ni hatari sana. Kwa nini? Utawafanya watu waishi na shetani, utawafanya watu walemewe, na pepo mmoja umvuta mwingine. Pepo akiona aha, anajua kabisa. Pepo hata wa mtaani ukiwa na pepo anajua kabisa huyu ana roho ya kukataliwa, huyu ana roho ya urithi. Kwa mengine nayo yanakuja kwa sababu mwenzao yumo ndani. Ni rahisi kuendelea kuvamiwa na kuvamiwa na mapepo ukiwa unasali kanisa ambalo halitoi pepo. Bwana Yesu asifiwe. Sema amina. Sema amina. Lazima tujenge huu msingi. Ukisoma, mtu anayetoa pepo ana nguvu, ana power. Sema amina. Ana power. Ukisoma Luka 4:36 anasema walimshangaa Yesu, alitoa pepo kwa uwezo mwingi. Katika viumbe duniani vyenye nguvu ni mapepo. Kwa ukiona tunapewa pepo, mtu akiwa anatoa pepo ana nguvu za rohoni. Huwezi ukatoa pepo kama huna nguvu za rohoni. Na hapa ni make clear kwa sababu wengi wametutukana, wametuchafua, sema amen, kwa sababu ya huduma ya kutoa pepo. Najua shetani hapendi hili somo kabisa. Halitaki kabisa. Lakini ndio limekuja na litafika kwa jina la Yesu. Yaani leo masatanisti wote watakuwa kiti joto. Sema kiti joto. Huduma ya kutoa pepo ni huduma ambayo Yesu aliagiza. Kwa inapokosekana mapepo yanawaingia watu. Lakini hapa sio rahisi kuingiwa ovyo ovyo, kwa sababu mapepo yanajua kama tunaingia labda tulazimishe, lakini wale jamaa hawatuachi. Maombi yao hayatuachi. Uwepo wao hautuachi. Umeelewa ninachosema? Hata mafundisho yao hayatuachi. Hatuwezi tukawa salama. Kwa ukiona mtu hapa amevamiwa na pepo, ujue ni yeye alifungua mlango, ila sio kwamba sisi tunayeweka hapa. Ni yeye hakujua. Alifungua mlango hata kwa kutosamehe. Hakusamehe, pepo akamwingia. Alichepuka, pepo akamwingia. Bwana Yesu asifiwe. Sema amina. Sema amina. Sema kukosa huduma ya kutoa pepo.